Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe. Chambuzi, chambuzi, chambuzi ghale. Sheikh Kabwe, assalamu alaikum.
Unamsahau shehe, upo?
Wema.
Ndugu yake.
Nani?
Ambo.
Ah? Sio cha Mjerumani? Ah, wewe si ndugu yako?
Chuma cha mwanangu sana, chuma cha Mjerumani.
Nashirikiana sana kwenye Yanga yenu.
Mwanangu kabisa yani.
Si mnashirikiana sana kwenye Yanga yenu?
Mwanangu tu chuma cha Mjerumani, anaga noma nini chuma.
Si mnashirikiana kwenye Yanga yenu?
Ibrahim Ambokile, tu hatari kabisa. Twende kazi.
Kabla tuanzie hapa mchezo wa jana, mchezo namba 184, mchezo ambao ulikuwa ni kizungumkuti. Mchezo umeisha, mchezo namba 184, vilio vimebakia nje ya uwanja hususan kwa mashabiki wa wekundu Msimbazi Simba. Wanalia na uongozi, wanalia na wachezaji. Wachezaji walikuwa wametepeta Kabwe.
Siku ya jana ilikuwa ni mbaya sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa uongozi pia wa Simba Sports Club. Simba walicheza vibaya sana jana. Jana walicheza vibaya sana sana sana. Umeona? Unajua kuna utofauti kati ya ubora wa timu kuanza kurate kwa msimu mzima na kuna kurate timu kwa mechi moja. Tukilate Simba kwa mchezo wa jana wa Young Africans, Simba alicheza vibaya sana.
Kwa chini sana.
Yaani Simba walicheza chini ya kiwango kuliko kawaida. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri Sheikh Kabwe.
Haijalishi Yanga ni bora kiasi gani. Yaani lazima watu watofautishe. Kuna ubora wa Young Africans na kuna Simba kucheza vibaya.
Kuna ubora wa Young Africans na kuna Simba kucheza vibaya. Hivyo vitu viwili
Ni vitu viwili tofauti. Young Africans ni bora na always Young Africans ameendelea kuwa bora, na ndio maana ni bingwa mara tatu. Alikuwa ni bingwa mara tatu wa mashindano haya yote ya ndani, domestics, cups zote alizichukua yeye. Yaani hiyo ni Young Africans ni bora.
kwa misimu hiyo mitatu yote.
Sio vizuri? Msimu huu wa 4 Young Africans na Simba walikuwa wanagombania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Young Africans ni bora kwa nafasi yake na Simba Sports Club walikuwa ni bora kwa nafasi yake.
Kwa vilabu walivyokutana navyo vya chini, sio kwa Young Africans Kabwe.
Even if Young Africans inashiriki ligi kuu Tanzania bara na Simba wanashiriki ligi kuu Tanzania bara, wote hawa walikuwa bora, ndio maana hata kwenye mbio za ubingwa walikuwa wanafanya nini? Wanafatana. Ila ubora pia unafanya nini? Unazidiana. Ambacho watu wengi nimeona wanashindwa kutofautisha. Achana na watu wanazungumzia quality, quality, quality. Yaani ubora, ubora, ubora. Lakini unauzungumziaje huo ubora? Okay, Simba hawana ubora. Hawana ubora kivipi? Yanga ni bora. Yanga ni bora kivipi? Nje ya wachezaji wazuri na bora wa Young Africans, Yanga wamekuwa na consistency. Ndio maana wamechukua ubingwa misimu yote na kufanya vizuri. Simba Sports Club ni bora. Simba vizuri. Lakini kwenye mechi ya jana na mechi kama 4 zilizopita walikuwa hawana form nzuri. Hawana form nzuri, yani ule mwendelezo mzuri wa kiuchezaji.
Walikuwa hawana hicho kitu.
Hawana performance nzuri. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa hapo Kabwe.
Kitu pekee ambacho watu wengi walitegemea linapokuja swala la mchezo wa Simba na Yanga, yani dabi ya Kariakoo,
Kariakoo derby.
kuanzia uongozi, mashabiki, wachezaji wa hizi timu mbili wanafanya nini? Wanabadilika. Yaani inakuwa ni mechi nyingine tofauti. Yaani mimi nitegemea itakuwa ni bonge moja la mechi, yani halijawahi kutokea, kutokana na kwamba Simba msimu huu amekuwa katika kiwango kizuri, Young Africans pia ni bora. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa Sheikh Kabwe.
Lakini huwezi amini, Nafikiri jana ndio ilikuwa ni mechi rahisi zaidi ambayo wamewahi kukutana nayo Young Africans kwenye dabi kuliko mechi zote.
Jana ilikuwa mechi rahisi sana kwa Young Africans.
Yaani afadhali hata ile mechi ya goli 5 Simba walikuwa wanatengeneza hata nafasi. Lakini mechi ya jana ndio ilikuwa mechi rahisi zaidi kwa Young Africans kuliko mechi zote. Ukienda kuwauliza wachezaji wa Young Africans, ukiwauliza ni kitu gani special ambacho Simba jana walikionyesha cha tofauti, watakwambia hakuna.
Na kabla huo rais wa Young Africans unatokea wapi? Ulitokea wapi kwenye mchezo wa jana in tactical?
Sio na haikuanzia tu kimbinu ndani ya uwanja. Ilianzia nje ya uwanja. Uongozi wa Simba kuelekea mechi ya dabi kwenye eneo la maandalizi walifeli.
Uongozi wa Simba.
Kwenye eneo la maandalizi walifeli.
Ule mpasuko utaweza kuwa umewatafuna kwa kiasi kikubwa sana.
Tena 100% umechangia Simba kwenda kupoteza hii mechi ya dabi kirahisi mno kaka. Mechi ambayo kuna kombe uwanjani ndio mechi ambayo nyinyi mnahitaji alama 3. Kwa performance walioonyesha Simba jana, obvious kulikuwa kuna shida kubwa sana ilikuwa inaendelea ndani ya uongozi wao. Mimi sitaki kuamini kwamba Yanga waliwazidi ubora huo Simba. Mimi sitaki kuamini hivyo. Sio kwa sababu mimi naamini, unakumbuka Simba walivyokuwa bora katika misimu minne iliyopita. Unakumbuka vizuri?
Kumbuka vizuri.
Wakachukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Back to back.
Yanga walikuwa wana ubora gani?
Kwa hana ubora.
Walikuwa kawaida. Lakini linapokuja swala la mechi ya Simba na Yanga, ulikuwa unaiona vita. Uongo kweli?
Kweli shika.
Acha hivyo. Ukirudi misimu ambayo alikuwa Manji kama bosi wa Young Africans, Simba ilikuwa ya kawaida. Mpaka nakumbuka Simba ile ya kina Ramazan Singano, Messi.
Messi.
Unaikumbuka ile ambayo mechi ilishaga 3-3. Yanga bora, Yanga ya moto.
Yanga ya moto hapo.
Unakumbuka mechi ilishaga 3-3 ile. Simba wanachukua vijana vijana tu wale wana nafasi, kocha King Kibaden na Julio wanakuja kupata matokeo ya sare ya 3-3. Linapokuja swala la dabi, kaka, haijalishi una ubora kiasi gani, hii mechi huwaga ni ngumu. Ukiona hii mechi kuna urahisi fulani, basi ujue kuna sehemu uongozi wa timu mojawapo umefanya nini? Umefeli. Na mimi nakwambia ukweli, mechi ya jana viongozi wa Simba moja kwa moja wanapaswa kuzibeba lawama.
Wakutupia mipira hii yote.
Ni viongozi wa Simba. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kama walikuwa wapo tayari kucheza mchezo wa jana, sababu ipi ya msingi ambayo iliwafanya wakae kimya bila kuwapa taarifa mashabiki zao, simulia vizuri kwamba wataenda kucheza mchezo wa jana? Mimi nilikuwa na posti ni kwamba hii mechi ipo kwa sababu mimi na vyanzo vyangu viliniambia kabisa, na wewe tulikuja siku tumeongea hapa nikakwambia bwana, hii mechi ipo.
Vya habari viko Bunju pale.
Simulia vizuri. Ile swala limeshafika kwa mkubwa.
Tutapigwa
Hilo swala limeisha, mechi ipo. Sababu gani za msingi ambazo Simba Sports Club kupitia uongozi wake uliamua kukaa kimya mpaka inafikia mechi jana saa 6 ndo wanakuja kuposti kwamba mechi ipo?
mechi. Inabidi watoe sababu.
It's too late. Wamewakosea sana mashabiki zao. Big time. Wamewakosea mno mashabiki zao.
Mashabiki.
Sasa ukiangalia hiyo scenario ilivyo mpaka kuja kupostiwa ile mechi saa 6, unagundua ndani ya uongozi wa Simba kuelekea hii mechi ya dabi kulikuwa kuna shida.
Shida kubwa sana.
Alafu sasa toka kwenye hizo shida za nje ya uwanja, nenda ndani ya uwanja waangalie wachezaji wa Simba. Performance yao ilikuwa ni ya kawaida mno kaka. Kama kuna siku ambazo Simba wamepoteza mipira mingi tena kwenye mechi muhimu kama nani ya jana, basi ilikuwa ni jana. Simba wamepoteza mipira mingi sana kirahisi mno. Yaani Yanga walikuwa wakifika kwenye mili ya Simba, it's simple like that, wanachukua mpira wanaondoka.
Wanaondoka. Wanachukua hao.
Na hili tatizo kama watu wamelifuatilia vizuri, halikuanza tu kwenye mechi ya jana. Baada ya mechi ya Berkane, Simba alikuja hapo KMC Complex, alicheza na Singida Black Stars. Performance ya Simba pale KMC Complex ilikuwa ya kawaida, uongo kweli?
Haya, sure Kwa performance ya chini sana.
Kama isingekuwa mwamuzi Hery Sasii, kuna baadhi ya matukio kuyameza pale KMC, Simba ile mechi alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakufa. Kama haitoshi, Simba ameenda kucheza mechi na Singida Black Stars Manyara, kombe la TFF. Nchi hii Simba na Yanga kufungwa goli tatu. Goli tatu. Tatu. Mara ya mwisho sijui ilikuwa ni kipindi gani.
Muda umepita.
Lakini Simba kirahisi kabisa kwenye mechi ya Singida Black Stars anaruhusu magoli matatu.
Kwa goli tatu.
Sio hali ya kawaida. Unajua ile ilikuwa ni alert. Watu wa Simba wanaambiwa kwamba kuna kitu hakipo sawa. Sio umeelewa vizuri? Of course walikuwa na excuse kwamba wametoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Berkane, watu wakawapa hiyo excuse. Au vipi? Watu wakategemea kwamba kuna mabadiliko yanakuja kutokea kwenye mechi ambazo zinafanya nini? Zinazokuja. Performance walioonyesha Simba kwenye mechi ya Ken Gold Tabora ilikuwa ni performance ya kawaida mno.
Ndio maana hata mchezaji wa Ken Gold alisema
Yes. Ndio maana Obrey Chirwa aliwaambia kama Simba watacheza hivi kwenye mechi inayofuata Young Africans hawawezi kufanya nini? Hawawezi kuchukua ubingwa. Kwa nini alizungumza vile? Simba Sports Club kwenye ile mechi kama ulikuwa unaangalia, wanaenda kucheza na Ken Gold ambayo imekaa karibia miezi miwili hawajacheza mchezo wowote.
wapo tu
Wachezaji wenyewe hawakufanya training yoyote. Yaani wachezaji ilibidi siku ile waweke mgomo kwamba hela za gate collections ndio wazichukue wagawane ndio wacheze mechi. Lakini Simba ukiangalia siku ile mpaka inafika dakika 30 Simba alikuwa hajapata dakika goli hata hili hata moja. Timu ambayo haijafanya training, wameitana wamekutana, ndio aina ya magoli ambayo wamefunga Simba ilikuwa ni mbali, Kibu kapiga yule golikipa wao yule wa Ken Gold ndio alikuwa anafanya makosa kwa sababu bado bwana mdogo, alikuwa na uzoefu magoli.
wameokotana wanaokota nyasi.
Unakumbuka?
Nakumbuka kabisa
Najaribu kukutoa kote kweli uone Simba wapi ambapo walipofeli.
Simba jinsi alivyokuwa
Kama itoshi, Simba anakuja kucheza mchezo wa mwisho hapa na Kagera Sugar ambayo imeshuka daraja. Kila mtu aliona ile performance Simba alionyesha hapo. Simba mara nyingi kwenye mechi zao huwa anatengeneza nafasi nyingi sana. Nyingi mno. Lakini kwenye mechi ya Kagera Sugar, kama Kagera Sugar ungeongeza quality kidogo kidogo, ikawa kama vile ya Singida Black Stars, Simba ile mechi pale KMC walikuwa washindi.
ingempalia na yenyewe ile mechi.
Kwa hiyo performance ya Simba imeanza kudrop tangu wametoka kwenye mashindano na nini ya kimataifa. Lakini kitu pekee ambacho tulichokuwa tunaweka angalizo watu wengi ni kwa sababu ni dabi.
Dabi ya Kariakoo na msisimko wake.
Dabi ya Kariakoo na msisimko wake, alafu ni mechi ambayo ilikuwa inaenda kufanya nini? Kuamua hatima ya ubingwa wa timu hizi. Nataka kuamini kutoka walipotoka huko Simba mpaka kufika kwenye mechi ya dabi hakukuwa na maandalizi yoyote ya maana. Wakati Young Africans wao wanagonga huku mtu tano ngapi, unasikia mabosi wameweka sijui milioni 900 kwa ajili ya hamasa na vitu vingi tu, wachezaji wako tayari kwa ajili ya mchezo, huku Simba usikii chochote ambacho kinafanya nini, kinaendelea.
Simba kimya.
Simba kimya. Wanaenda kwenye mchezo wa dabi, dakika 10 tu za mwanzo nimekaa na mshikaji wangu mimi nikamwambia bwana, hii mechi Simba hatoki. Sio vizuri. Kwanza kabisa selection ya kikosi ya Mwalimu Fadlu Davids. Kama kuna kitu ambacho mimi nafikiri Simba wamefeli msimu huu, sio kwa sababu hawana wachezaji wazuri. Kuna muda pia hata kocha na yeye amekuwa akichangia pia Simba kufanya nini? Kufanya vibaya.
Kufanya vibaya. Fadlu Davids
Fadlu Davids namkubali, ni kocha mzuri na wala si shauri Simba wafanye nini?
umwache
Wamwache. Ila kama kocha pia kuna maeneo pia na yeye anafanya mistakes ambazo zinaigharimu nini? Simba. Mfano, mimi niliamini selection ya kikosi ingekuwa labda Elie Mpanzu, bwana mdogo Joshua Mutale pamoja na Kibu Dennis, alafu juu acheze Steve Desse Mukwala. Mimi sikuamini kwa Jean Charles Ahoua kwenye mechi ya Young Africans sababu naamini Young Africans wako very aggressive, wanafika sana.
kwenye mechi
Khalid Aucho, mwangalie Duke Abuya, Mudathiri, ni watu ambao wanafika sana, na hilo kocha Hamdi Miloud aliligundua, ndio maana akaamua kujaza wale viungo wote.
wanaofika sana ingia uvunguni.
Kaka wanafika muda wote, afu Yanga wakawa wanakabia kwenye mid block.
Afu wanaziba mianya. Na Simba hawana huyo progressor ambaye ana uwezo wa kupita akapenya akafungua ile safu ya kiungo cha ulinzi ya Young Africans akauliza maswali magumu, hawana.
Hawana mtu kama Zizu Zidane, Pacome.
Achana kwa sababu Pacome walikuwa wanashambulia kwenye transition. Simba wao walikuwa na umiliki mkubwa sana wa mpira, wanacheza kuanzia kwao. Kwa hiyo inabidi wakati wanafanya build up wawafungue either kwa pasi ama mtu ambaye ana uwezo wa kuomba mipira katikati ya wale midfielders wa Yanga kwenye eneo dogo na akaweza kupenya. Mtu huyo alitegemea inawezekana Joshua Mutale akafanya hivyo. Lakini Joshua Mutale alikuwa anatoka pembeni anakuja kuingia ndani. Ile space ya pembeni ile inabaki free. Kwa maana ambapo alikuwa Chadrack Boka pamoja na Pacome Zouzoua. Ile nafasi ikibaki free, huyu akiingia ndani, na Yanga walikuwa wako very aggressive, wanafika sana kwenye matukio, walikuwa wakipokonya mipira kwa haraka. Lakini pia Jean Charles Ahoua ambaye anategemewa kwenye creativity, kutengeneza pasi za mwisho, lakini vile vile kwenye kufunga, bado na yeye akawa hana ufanisi wowote. Pasi akipewa mguuni mara akapoteza, mara akaharibu. Yaani mambo yakawa ni mengi. Kiasi ambacho kafikia tu Fadlu Davids ikabidi afanye substitution.
Substitution.
Sasa kilichonishangaza ni substitution alizofanya Fadlu Davids. Na ndio maana nakwambia yes, Young Africans ni bora, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimesababisha pia
Ubora wao uonekane.
zaidi, pamoja na yani ubora wao pia umechangiwa na udhaifu wa Simba kuanzia kimbinu, maandalizi ya mchezo, sijui vizuri, mpaka wachezaji wenyewe kutokuwa active. Sababu ya labda mimi sikutegemea kwanza sababu ya Yusuf Kagoma, kwa sababu alikuwa anafika kwenye matukio sana, kwa sababu Yanga first half alitengeneza nafasi nyingi, yeye ndo akawa anafika kwenye matukio kwa haraka sana. Sikutegemea hiyo sababu yake. Sababu ambayo nitegemea ilikuwa ni ya Fabrice Ngoma, ili umuongeze Debora Fernandez kwa sababu atakupa energy na ni ball carrier mzuri. Sijui umeelewa vizuri, sio pasa mzuri, lakini ni ball carrier mzuri. Kwa kuna vitu angevipunguza kutoka kwa Young Africans. Lakini cha kushangaza mwalimu anamtoa Yusuf Kagoma na muingiza Abdurazak Hamza. Timu ikawa imefail, timu ikawa imecorrupt.
Kwa substitution hiyo.
Yanga kabisa, Yanga wakawa wamepata uhuru kwenye lile eneo la katikati mwa uwanja. Angalia goli alilofunga Clement Mzize. Anakuja kuombea mpira katikati. Anapewa ule mpira katikati, yeye ndo anaanzisha ule mpira wa kwanza kwa Pacome Zouzoua. Anakimbia free, huyo anakimbia, anakimbia. Jean Charles Ahoua ana trot ya muangalii mtu wala afanye scanning. Anakimbia mpaka anafika kwenye box. Pacome mpaka anajiandaa, anaweka vizuri, anaipiga ile pasi.
Kibao.
Kirahisi tu anafunga goli.
Watu wanaita kati. Kabu, kuna kitu ambacho kilichokuwa kinajadiliwa miongoni mwa vyanzo vyangu vya habari vilivyo pale Bunju, vikaniambia hichi ambacho kinachoendelea kwa wachezaji. Wachezaji wa Simba walikuwa wamegoma kucheza huu mchezo, walikuwa wanadai madai yao, bonasi zao zilikuwa hazijaingizwa, hawajapatiwa kwa wakati. Pengine na hii ilishusha morali kwa wachezaji. Kabwe,
Kwa kiasi kikubwa sana. Kaka tunafahamu, ndio maana kwamba Simba hawakujiandaa na hii dabi. Kaka Yanga kuweka milioni 900. Sijui vizuri.
mchezo mmoja tu
Sio kitu cha kawaida. Ina maana Yanga walikuwa wanautaka huu mchezo, walikuwa wanataka ubingwa. Yaani Yanga walionyesha userious wa kuutaka huu mchezo. Wakati Simba walichukulia kawaida, walionyesha kawaida. Sijui vizuri. Kwa wakati Yanga wenyewe wameweka bonus kwa wachezaji wao milioni 900, Simba wenyewe walikuwa wamekaa na kunywa gahawa. Wanaamini wanaweza kwenda kuifunga Yanga kirahisi rahisi kama vile unaweza kuifunga Ken Gold. Sio vizuri?
Kirahisi
Kirahisi mno. Kitu ambacho haikuwa sahihi. Narudia tena, kama Simba wangefanya maandalizi kwenye huu mchezo, nafikiri tungeshuhudia mechi nzuri na bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania.
wangefanya maandalizi.
Wangefanya maandalizi. Mimi naamini hichi ambacho kinachoendelea, wanaficha ficha viongozi wa Simba, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba tajiri hajatoa fedha.
Na tajiri amenuna kisa kuna mtu kaweka pale bilioni 38.
Kuna fukuto zito linaendelea.
Tajiri na
Inasemekana tajiri amenuna,
tajiri kanuna.
tajiri haelewi. Umeelewa vizuri? Sasa ili fukuto ambalo linaloendelea la tajiri ndio lilipelekea moja kwa moja hata wachezaji wengine kutokupata fedha zao.
Kwa wakati. Okay, kama umenipa kodi hiyo.
Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo mwisho wa siku kitendo cha tajiri kutokutoa fedha, kumbuka hao wachezaji sio kwamba wanaipenda Simba. Wale wako pale kwa ajili ya kufanya kazi.
Kazi yao hiyo.
Kazi yao. Kwa kama wewe uweki hiyo motivation, uweki hiyo nguvu na kadhalika, ni ngumu. Kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, inasemekana kwamba tajiri nguvu kubwa sana alikuwa ameiweka kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Baada ya kutolewa kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, ni kama vile walikata tamaa.
Kasusa tajiri.
Walikata tamaa. Mwisho wa siku sasa wamekuja kwenye ligi kuu, ile morali, hamasa ikawa tena haifanyi nini? Haipo.
Haipo. Ikawa imekata ile morali ya kutetea NBC.
Kwa hiyo tajiri kama tajiri, kwa tetesi zilizopo inasemekana tajiri amenuna.
Tajiri kanuna huko Msimbazi.
Sio mla vizuri.
Nakuelewa vizuri kama.
Na hivi vilabu vyetu viwili vinategemea fedha kutoka kwa matajiri. Matajiri wakishindwa tu kutoa hela, mambo yote.
Mambo yanakuwa magumu. Bado hamjafika kujiendesha wenyewe.
Mimi ninavyomfahamu tajiri, tajiri kuelekea mechi kama hii akiwa ametoa bonus na nini, unaona kwa mfano hata mechi ya CAF nini, unaona lazima aposti kwanza. Lazima aposti. Kaka pita kwenye page yake ya Instagram. Tupite hapo kwenye page yake ya Instagram.
Hajapost.
Tunapita kwenye page yake ya Instagram kaka.
Peji ya tajiri. Tuone kama tajiri aliposti au la.
Tajiri aliposti kuelekea mechi ya dabi.
Ndio tutajua kama yanayoendelea ni kweli huko.
Uone kaka, yani kuna vitu vingine tusiwe kwa sababu mwisho wa siku bwana page ya tajiri ya hapa, tajiri.
Peji ya tajiri. Naangalia peji ya tajiri hapa.
Tajiri umeona kwenye maandalizi ya mechi za CAF hizi.
Yesu asifiwe.
Tajiri
Wana Simba, ninayo furaha kubwa kuzungumza nanyi leo baada ya kipindi kirefu. Miaka 3 iliyopita.
aliwahi kuzungumza hiyo. Umeona? Tajiri akazungumza tena hapa
Yesu asifiwe. Kwa mamlaka nilionayo ndani ya mkataba wa makubaliano na Simba Sports Club Limited, Memorandum of Association na
kwa mamlaka aliyopewa. Tajiri akaliongelea hilo. Tajiri tangia amezungumza hapo.
Tajiri huyo.
Posti yake ya mwisho kuhusiana na Simba ilikuwa ni Mei
Mingapi sioni kabla.
25 kaka.
Mei 25 muda.
Hiyo kuelekea fainali. Leo ni fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya fainali ya kombe la Afrika, tajiri akaposti zake issue za Mo Dewji.
Biashara zake.
Tajiri. Baada ya hapo tajiri hajaposti tena.
Tajiri kanuna.
Tajiri hajaposti tena tajiri baada ya hapo tajiri. Kwa hiyo inavyosemekana bwana tajiri alinuna kuelekea mchezo Simba, ndio bana wakacheza kwenye kiwango cha chini.
Alafu kuna kampeni nilisikia za kumtoa tajiri pale. Au ndio hizo zinamfanya anune?
Mimi ndo nasikia tetesi hizo. Tetesi nazisikia hizo.
Wanataka wamtoe bana, umweke mtu mwingine bana.
Kuna shida kubwa kiukweli kwenye vilabu vyetu hivi, vina matatizo sana. Lakini mimi binafsi ukiniuliza kuhusiana na Simba, nitakwambia ukweli kabisa kwamba Simba Sports Club bado wako kwenye right way. Hawataki kuijaribu hii project yao. Mimi na msimu huu Simba wamefaulu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu hakuna hata mtu mmoja alitegemea kwamba Simba wanaweza wakakompete hata kwenye level hii ya ubingwa na Young Africans. Ujue mechi ya mwisho ndio imeamua ubingwa ujue. Watu wasijisahaulishe hilo.
Mechi ya mwisho ndio imeamua ubingwa.
Sio umeelewa vizuri? Lakini kama haitoshi, Simba wamefika finali ya CAF Confederation Cup. Sio umeelewa vizuri?
Yeah.
Pamoja na mapito yote haya, kwa namna ambavyo walivyosajili wachezaji 14 Simba. Namna ambavyo kikosi kilivyokliki kwa haraka mpaka leo kufika hapo walipofika, Simba wameachieve.
Makubwa sana.
Sasa huu msingi ambao wanatengeneza hawapaswi kuuharibu. Mimi nimesikia kuna baadhi ya watu wanasema oh, wachezaji wa Simba wana quality. Ni uongo, ni unafiki. Wapo baadhi ambao hawana hiyo hadhi ya kuendelea kucheza Simba Sports Club.
Hebu tumwangazie Musa Pinpin Kamara ambaye amekuwa anazungumzwa kwenye matukio tata. Yeye ndo amekuwa sababu ya Simba Sport Club kuadhibiwa mara kadhaa na wachambuzi mbalimbali wakipita naye Musa Kamara Pinpin, wanasema ni goalkeeper wa kawaida sana, kwa makosa anayofanya inabidi aletewe mbadala, ana hadhi ya kucheza Simba Sport Club. Vipi kwa upande wako kwa Musa Pinpin Kamara na Simba Sport Club?
Pimpin Kamara ni kipa mzuri. Lakini kama kuna watu ambao, kama kuna mtu ambaye anapaswa kulaumiwa kwenye baadhi ya matukio mengi ambayo Simba wamepoteza mechi Kwa msimu huu basi ni yeye, na kwa kiasi kikubwa sana Pimpin Kamara amechangia Simba msimu huu kupoteza huu ubingwa. Huo ndio ukweli. Si umeelewa vizuri? Nitakukumbusha matukio. Unakumbuka mechi ya 2-2 ya Coastal Union ya Tanga?
Naikumbuka ile mechi KMC.
KMC. Magoli yanarudi kizembezembe. Unakumbuka ile?
Naikumbuka.
Kama haitoshi, unakumbuka ile back pass ya Ladack Chasambi pale Manyara?
Naikumbuka vizuri.
Unaikumbuka mechi ya Young Africans ya kwanza ambayo anatema mpira anatemea ndani?
Narudisha, naikumbuka.
Unaikumbuka ile? Sasa ile mechi ya Young Africans na Simba ile ya kwanza.
Kumbuka vizuri.
Iweje Simba wawe bora kwenye mechi ile ya kwanza ambayo ndio kwanza walikuwa wanaanza kutengeneza timu, alafu waje kuwa wabovu hawana quality kwenye mechi hii ya pili ambayo wamesha click na wamefika finali ya CAF Confederation Cup? Wewe na kuingia akilini?
Inaulizisha maswali mengi sana.
Kaka, wewe uliangalia mechi ya kwanza ya Simba ambayo Kayoko aliwaburuza sana Simba pale.
Niliangalia Shekabo, niko uwanjani mechi.
Kwa hiyo Simba pale walikuwa bora. Ila huku Simba quality imefanya nini?
Imeshuka.
Imeshuka. How come? Yani hiyo ina kuingia vipi akilini?
Hatari sana hiyo Shekabo. Unajiuliza maswali.
Kwa hapo ndio unaweza kugundua kwamba kuna eneo pia baadhi ya wachambuzi hawachambui mpira kwa facts. Sio umeelewa vizuri? Nenda kakiangalia kile kikosi cha Simba kilichocheza na Young Africans mechi ya kwanza. Na kipindi kile Young Africans ilikuwa chini ya kocha nani? Miguel.
Miguel Gamondi.
Kati ya Yanga ile ya Miguel Gamondi na Yanga hii ya Hamdi Miloud, ipi Yanga ambayo ilikuwa ni kali na hatari?
Miguel Gamondi.
Tuzungumze ukweli.
Ya Gamondi ilikuwa balaa ile.
Sasa tuzungumze ukweli. Simba wamefungwa jana tu ni kwa sababu ya quality au kuna mambo mengi ambayo yanawasumbua pia na wao?
Ndio natafuta jibu mimi mwenyewe hapa.
Tujiulize. Yaani mimi tujiulize, mwisho wa siku watu wanasema kwamba kikosi cha Simba hawana quality kabisa hapa. No.
Kwa kawaida mno.
Wa kawaida mno. Simba walifungwa goli kwa makosa ya Pimpin Kamara kurudisha mpira ndani mechi ya kwanza ile. Ina maana Simba kule walikuwa bora, alafu huku ambapo walifika mpaka finali ya CAF Confederation Cup wamekuwa wa kawaida.
Wamekuwa wabovu.
Hiyo ni kitu ambacho inaingia akilini. Kwa hiyo ukiangalia matukio yote ambayo nimekutajia hapa, Pimpin Kamara amekuwa ni chanzo cha Simba kupoteza alama 3 ama alama 2.
Alama mbili.
Rejea mechi ya jana. Mimi nitakuwa tofauti na watu wengi. Aina ya kosa alilofanya Pimpin Kamara kwenye goli la kwanza la Pacome Zouzoua na kusababisha penati. Kwanza mimi kwangu mimi ile haikuwa penati. Baada ya Pacome Zouzoua, baada ya kurudia zaidi ya mara 2, mara 3, mara 4 mpaka mara 20, haikuwa penati.
Ile ya Pacome. Kabwe, Pacome aliguswa kabisa na Kamara Kabwe.
Kaka, mimi na wewe tupo hapa haki lillahi, bila ushabiki.